Listen, this is business we're talking about. I don't care about your feelings. I'm not selling to you. Ah, go to hell, man. You're not the only client around. What? Ah, you too. Go to hell. Ah, damn it. What the hell is wrong with people? Ah, is everyone losing their minds or what? Oh, damn it. Mike, what time did you come in?
Nimeingia tu saizi.
I hope you've come in with good news. I'm not in the best of moods, my friend.
Ni story kuhusu Rita. Unakumbuka ile bank ambayo iligongwa jana usiku?
Yeah?
Imagine hiyo ni kazi ya Rita. Rita ndiye amefanya hiyo kazi.
What?
Yeye mwenyewe ndiye amenielezea peke yake na mdomo. Mimi hata sikuwa nimemuuliza.
Is she crazy or what?
Yeah, but in her defense ni kama hakuwa anajua chochote.
We don't touch banks. You know that. You know we don't touch banks, Mike.
Inaonekana ni kama hakuwa ameambiwa, kwa sababu hata hiyo situation pia ni kama amehandle vizuri.
I don't give a damn whether she handled it well or poorly. We do not touch banks. Clive should have told her.
Nilimwambia hiyo unasema kila kitu nilimwambia.
I'm surrounded with fools. Damn it! Where is she?
Ameenda kwa ofisi.
I need to see her. I must speak with her.
Sawa.
Were there any witnesses?
Witness walikuwa, lakini ni kama hakuna kitu waliona. Lakini nikirudi kwa station huko nitajua vile mambo ilikuwa.
Oh, thank God for that. You do what you can, but hold on. She's in her office?
Kwa ofisi.
Go to her office. No, run to her office and tell her I want to talk to her.
So.